Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama naf'a bihi wa bi ulumihi fi darain, amin. Tukimalizia na sherehe iliyomo ndani ya mlango wa jihadi, Sayyid Muhammad Shatri rahimahullah anasema kaifa badaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, vipi alianza Mtume sallallahu alaihi wasallam jihadahu, jihadi yake. Kaifa badaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jihadahu, vipi alianza Mtume sallallahu alaihi wasallam jihadi yake. Qala Sheikh Ibn al-Qayyim rahimahullah hawla hadi nabi, amesema huyu Sheikh Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amrahamu, maudhui haya yanazungumza kuhusu uongofu wa Mtume sallam katika kitabu chake, maadaihi, katika uongofu wake Mtume sallam pamoja na maadui zake, fi siyaq jihadi, katika hii mtungo huu wa jihadi. Anasema badaat risalatuhu wa jihaduhu bitadarruji fi ta'mimi wa tas'idi, ilianza jihadi, ilianza risala yake, ujumbe wake Mtume sallam na jihadi yake bitadarruji, kidogo kidogo, sio ghafla tu kuibuka kutumia nguvu, taratibu. Billati hiya ahsan fi ta'mimi, katika kueneza, wa tas'idi, na kupanda. Fa awwalu ma nazala alayhi qawluhu ta'ala, ya mwanzo aliyomteremkia Mtume sallam neno lake Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ilishuka hii sura hii, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan. Umira bi an yaqraa fi nafsihi fi indhari ashiratihi, aliamrishwa Mtume sallam kusoma katika nafsi yake, aisome kwanza hii, kisha akateremshiwa waandhir ashirataka alaqrabin, waandhir ashirataka alaqrabin, na hofisha jamaa zako wa karibu. Akawaita tena kina bani fulani, bani fulani, bani fulani, wakaja. Baada ya kuwaita akawaambia, je, mnaonaje mimi nilikuwa vipi kwenu? Wakasema, wewe mtu mkweli wewe sana, hatujapata sisi kufanya. Kaeleza akamwambia, basi mimi nakuhofisheni na adhabu iliyokuwa iko mbele yetu, muogope Mwenyezi Mungu na muabudu Mwenyezi Mungu. Abu Lahab akamwambia, basi alihadha jamaatana, kwa jambo hili sisi ndio umetukusanya wewe, taballak, maangamivu ni yako. Ikashuka sura nzima, tabbat yada Abi Lahab wa tab, maarufu sura. Kwa hivyo alikutana na mitihani kidogo kidogo, ni mtu wake tena wa karibu kabisa ndio alianza kumpiga vita, wala hakusimama mpaka umri wake mwisho umri wake, mpaka anatoka roho. Anasema sasa baada ya kuwa lao labda arudi nyuma kama alivyorudi Firauni. Firauni alipoona sasa nakufa, alisema nimemwamini yule Mola alikuwa akimwamini Banu Israila. Akateremkiwa Sayyid Jibril kwamba basi hivi sasa ndio unaamini. Huyo Abu Jahal wakati anatoka roho anasema kata kichwa changu mpelekee Muhammad, namwambie mimi hata simkubali wala sina. Kasema maneno machafu machafu. Mtume sana akamwita huyu ndio Firauni wa umma huu. Kwa hivyo katika hiyo kusoma kwanza yeye mwenyewe kuambiwa iqra, kama tulivyokuwa tunajua maarufu, alipoambiwa iqra akasema ma ana biqari'in, akafinywa na Sayyidina Jibril. Akamwambia iqra, akarudi kusema vile vile ma ana biqari'in, akafinywa zaidi kwa nguvu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, ndio akasema iqra bismi rabbika. Sura nzima ni kuonesha kwamba katika kusoma hakuna maskhara, lazima mtu ashikwe, hususan katika kusoma Qur'an, mpaka mtu ananyukia, mpaka anabaleghe, mpaka anakuwa mtu mzima, mpaka anakufa, Qur'ani mtu hajui au mtu anadodosa. Aibu kubwa na ni makosa makubwa, aibu kubwa alafu ni makosa makubwa. Kwa wakakaa katika jamii ya Muislamu, kazaliwa Muislamu, Qur'ani haijui, au katika kuisoma kwake ikikosolewa hakubali, yumo katika kushindana.
Makosa makubwa. Lazima ukubali kusoma Qur'ani, ukikosolewa ukubali. Tena yoyote atakayekukosoa, bora anayekosoa anajua. Lakini ikiwa una watu maalum wakikukosoa ndio unakubali, wengine wakubali, basi una sampuli ya kiburi. Na ikiwa hutaki kukosolewa na mtu yote, ndio kabisa ndio kiburi kimezidi. Lazima ukubali. Lazima ukubali usome Qur'ani, ikiwa hujui ukosolewe. Ikiwa hutaki kukosolewa, basi jua una kitu na nafsi yako. Haiwezekani usome Qur'ani maneno ya Mungu yakosea alafu uende iwe sawa sawa. Lazima Qur'ani kila siku ufanye bidii uwe unaijua zaidi. Kila siku wewe hivi ulivyokijua unaifuatilia, sio kwamba ndio umetosheka ndio unaijua, hapana. Unaifuatilia kuijua hasa. Hivi hivi haiwezekani kujua Qur'ani. Lazima upate tabu, wasikilize makurai, wasikilize wasomaji. Na sasa hivi mtandao uko wazi kabisa, mtandao wazi wazi, hakuna sababu mtu asijue Qur'ani kwa sauti, kwa kumuona mtu mdomo anapopeleka maharaji, ukajua herufi inatolewa wapi. Ukae tu basi jisome Qur'ani tunataka wewe, haiwezekani. Kwa hivyo Mtume katiwa heka heka sallallahu alaihi wasallam alikuwa kusoma Qur'ani. Katiwa heka heka. Takuwa sisi bana, si lazima tukubali kusoma Qur'ani kwa namna atakao Mwenyezi Mungu. Ndio kaambiwa Mtume sana warattil alqur'ana tartila. Kaambiwa yeye Mtume sana warattil alqur'ana tartila. Na yule mwingine mshairi akasema nini? Inna akasema wal akhdhu bitajwidi fardhun lazimu. Wal akhdhu bitajwidi fardhun lazimu man lam yujawid alqur'ana athimu. Kuichukua Qur'ani kuisoma kwa tajwidi, sio kwa tajwidi ile kwa Qur'ani, tajwidi maana kuisoma kwa uzuri. Mfahamu eh? Fardhu lazimu, fardhu lazima. Man lam yujawid alqur'ana athimu, asiyesoma Qur'ani kwa uzuri atapata mwenye madhambi. Atapata madhambi. Sifikiri labda kusoma ndio kama wakasoma gazeti au kusoma vitabu vingine. Mfalme ukikosea kosea labda hakuna neno. Qur'ani ukikosea maadamu ufanya bidii unapata dhambi. Maadamu uchukulii bidii ukaijua Qur'ani, ukisoma kwa sababu na mtu akawa wewe ukaona hii kitu cha kawaida tu basi hutaki maendeleo, utapata dhambi. Li'annahu bihi ilahu anzala, kwa kuwa hii tajwidi Mwenyezi Mungu alivyoiteremsha Qur'ani isome kwa uzuri. Wa hakadha minhu ilaina wasala, na hivi hivi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ndio imetufikia Qur'ani. Mshairi anasema na aliyosema nao rahimahullah. Kwa hivyo Mtume kwanza kaambiwa thumma ahlu Makkah, kisha akawalingania watu wa Maka. Kwanza yeye mwenyewe kaanziwa soma Qur'an, iqra. Kisha kaambiwa ufishe jamaa zako karibu. Kisha kaambiwa waambiwe watu wa Maka. Kazi hiyo kidogo kidogo anapewa. Na mtihani umemwanza yeye mwenyewe nafsi yake kusoma Qur'an. Yeye alikuwa ummi. Sio kama someshwa kama sisi tunaletwa vitabu tunaandika kwenye bao alif, pengine b, unaiona hii ndio alif, hii ndio b. Yeye hakuwa namna hiyo. Shafawia akipokea kwa mdomo. Kiambiwa sasa Jibril anashika. Kiambiwa anashika, na akiwa alipokuwa anasomeshwa sana yeye anaoga, isije kampotea. Akawa anafanya haraka haraka, akaambiwa wala ta'jal. Anasema semaje ile aya? Wala la tu'ajjil, anasema la tuharrik lisanaka litajala bi inna qara'nahu qur'ana fa idha inna jamanahu qur'ana fa idha qara'nahu fattabi qur'ana thumma alaina bayana. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallam, msemaje? Naam, la tuharrik lisanaka litajala bi, usifanye haraka ulimi wako. Maana Sayyidina Jibril akisema basi naye kama anamuwahi, maana yale maneno asije kampotea. Ndio alikuwa na mimi sasa hivi ninakuambia vipi, nakusikiza kidogo kidogo, nataka nikishike kabla hujamaliza cha mwisho. Ambapo la tuharik lisanaka litajala bihi, ukaifanya haraka Qur'an. Inna jama'nahu, inna jama'nahu Qur'ana, sisi tumekusanya Qur'an. Fa idha qara'nahu, ukisoma hiyo Qur'an, fattabi Qur'ana, waifuate. Thumma inna alaina bayana, kisha juu yetu sisi kukubainishia, kukupa tafsiri, kukufahamisha. Hiyo si kazi yako wewe mtu. Wewe soma unachosomewa ukifuate. Naona kazi ilikuwa ngumu sana hiyo. Qur'ani ndio mama wa elimu. Kwa hivyo katika kuisoma lazima mtu awe makini. Sio kitu cha kawaida tu kusoma kama mtu atakavyo mwenyewe. Hakuna hivyo. Mtume sana anasema zayyinu aswatakum bilqur'ani, zipambeni sauti zenu kusoma Qur'ani. Soma Qur'ani kama unachoka, kwa maadhi kama sijui una Ukisoma Qur'ani lazima ujiandae ulimi wako sasa. Unajua mimi natamka kitu si cha kawaida hichi, kuna herufi zinatakiwa mimi nizitamke namna ambayo Qur'ani inavyotakiwa mtu aitamke, sio basi mwenyewe sasa kusema kama kifefe sijui gani. Lazima ulimi urekebishe, uchunge, lazima ulimi uchunge, uisome Qur'ani kisawa sawa, kila herufi ipe haki yake. Haya, akaendelea kusema thumma al-arabu, kisha Arabu qatibatan wote, thumma indharu alalamina, kisha kuwahofisha watu wote, binadamu wote, dunia nzima. Hakuna alotumilizwa kwa watu wote isipokuwa Mtume tu sallallahu alaihi wasallam. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, inaonyesha kwamba ni kwa watu wote, hakuna alobakishwa, kwa watu na majini. Kama wamo wanasikia wenyewe na wao pia kama mtumilizo Mtume sallam. Faqama bimakkata 13 sanatan yad'u wa umira bilkaffi anil qitali, akasimama Makka miaka 13. Miaka ya utume wahi umemshukia miaka 23, 13 Makka, miaka 10 akiwa Madina sallallahu alaihi wasallam. Yad'u, akilingania watu, umira bilkaffi anil qitali, akaamrishwa kujizuia na kupigana. Usipigane shekh, wewe lingania tu taratibu, billati hiya ahsan. Thumma umira bilhijra. Sasa yeye ndo alikuwa anaudhiwa, yeye ndo alikuwa akipigwa, yeye ndo alikuwa akifanywa kila aina ya kero na akisubiri, sio na mtu mmoja, na jamii yake ambao ndo lazima awe nao yeye pale, ndo wanamkera. Hapana kero kubwa kama hilo, yule anayekukera kila wakati kwa machoni mwako. Kero kubwa kwa kweli ile, wala sisi hatuwezi kulifikiria, hatuwezi kulifahamu bado ile, mpaka upatwe na makero, akupate mtu mmoja tu akukere wewe, ndio utajua mtu mmoja yule ananikera hivi. Je, ingelikuwa jamii yote hiyo wananikera mimi ingekuwaje? Mfahamu eh? Sasa ni watu wake wenyewe, kina ami zake, nani wote, jamaa zake Makureshi. Haya, akaamrishwa kugura, thumma biljihadi, kisha akaamrishwa jihadi. Fakana adahu binisbati lahu thalatha aqsam. Mtume sallam alikuwa na maadui viganyo aina tatu. Sikiliza mambo hayo. Ahlu harbin, kuna watu wasao, watu wa vita tu, hata kupambana naye kero, waona kero na nafsi hana raha naye Mtume sallam. Kama baadhi ya masahaba walioslimu. Wakisilimu baadhi ya masahaba walimwambia Mtume sallam, mimi kabla sijasilimu hakuna mtu mwenye kubughudhi mno katika ardhi hii, hakuna mwenye kunibughudhi mimi nasikia dhiki, hakuna zaidi yako wewe. Lakini leo hii baada ya kusilimu hakuna mtu apendezaye mno zaidi yako wewe sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia hakuna dini iliyokuwa ikichukiza katika ardhi hii kama dini yako, lakini sasa hivi hakuna dini ipendezayo mno kama dini yako. Hakuna watu waliokuwa kichukiza mno kama watu wako. Hivi sasa hawa watu wako, yani akusema sahaba yake Mtume sallam ridwanullahi alayhim, hakuna watu wapendezao mno sasa hivi kama hawa maswahaba zako. Basi namna hivyo wako wengi waliosema kwa sababu kama kero ilikuwa kwao kubwa, hana raha na dini ya Kiislamu, hawana raha na Mtume sallam. Wao wana dhiki zao na Mtume ana mitihani yake kwa watu. Kazi ilikuwa ndio hiyo. Basi maadui zake walikuwa hivyo. Wa ahlu hudna wa sulhi, na watu wengine walikuwa wanaekeana nao hudna. Hudna ni kuwekeana sulhu, kutokupigana, watu wasipigane, ndio maana hudna eh? Sulhu kwa ajili ya watu kuzuia vita. Wa sulhi, na hiyo maana sulhu. Wa ahlu dhimma, na kuna watu wa dhimma. Watu wa dhimma ni wale watu wa kodi dhimma wanabaki katika miji yao baada ya kuwa walikuwa washazidiwa nguvu, lakini wakataka kubaki katika miji yao, basi utaambua watoe kodi na sheria za Kiislamu zitawabana, na wao wakitaka kudhulumiwa Uislamu utawalinda. Ndio ahli dhimma. Watu aina tatu hao walikuwa maadui hao. Thumma lamma nazala suratu Baraa bayanat ahkama hadhihi alfiraqi fima ba'd. Kisha iliposhuka hii suratu Baraa, suratu Toba hii ikabainisha hukumu za mapote haya yaliyotajwa. Kundi la kwanza hilo. Fa umira biqitali ahli kitab, Mtume sallam aliamrishwa kupigana na ahli kitab hata yu'tu aljizya au yuslimu, mpaka watoe jizya au waslimu. Jizya kama kodi, lakini sio kodi. Jizya kusema kodi utasema mbona huku Mtume sallam kakataza kodi? Jizya inaitwa jina jizya na kodi inaitwa almax. Mtume sallam anasema inna sahiba almaxi fi nari, hakika mtoza kodi au ushuru atatiwa motoni. Sawa. Wa umira bijihadi, kisha ba ya pili ameamrishwa kufanya jihadi, bijihadi kufari, kupigana jihadi makafiri, walmunafiqina, na manafiki, Walghaldhati alaihim, na kuwafanyia uzito. Fajahada alkufara, akapigana nao majihadi makafiri, bisinani kukali, bisanani kukali. Wajahada almunafiqina bilhujjati walisani, wanafiki kapigana nao hoja, kapigana nao kwa hoja na lisani, kama ndani ya sura Tahrim ulaambua Mtume sasa, ya nabiyu jahidil kufara walmunafiqina waghluz alaihim, ndio uzito sawa, tie shindo kweli kweli, waghluz alaihim ya ayuha nabiyu jahidu kufara munafiqina waghluz alaihim wa ma'wahum jahannamu wa bi'sa almasir, mashukio yao ni moto wa jahannam, naudhu billahi min dhalik. Wa bi'sa almasir, uovu ulioje ni uovu mtu kurudia katika moto wa jahannam. Enda atakapokwenda mtu apatwe na mitihani atakayopatwa nayo, lakini asitakatumbukia ndani ya jahannam. Ndio Mwenyezi Mungu asema wa ma'wahum jahannam, mashuko yao ni jahannam. Wa bi'sa almasir, uovu ulioje ni uovu mtu kurudi ndani ya jahannam. Ingia na jahannam mtu kesha, naudhu billahi min dhalik. Yule Al-Hasan al-Basri anasema nini? Ma undira shay'un adha minan nar, hapajahofishwa kitu chenye utisho kikubwa kuliko moto. Moto balaa kubwa, watu wanachomwa na moto, ngozi zote zinayayuka, zikiyayuka zinarudishwa upya. Huoni kwamba balaa kubwa hilo? Kwa sababu hii ngozi ndio inasikia uchungu hii. Hii masamu iliyotoka mbali ikichomwa tu cheche tu ya chetezo unapundiza kutoka cheche cha moja tu unaweza ukakitupila mbali chetezo. Cheche ya moto chetezo kikugusa chetezo unaweza ukakitupila mbali. Kuona dawa moto mkali mnevu. Basi moto wa jahannam ni balaa. Waquduha an-nas wal hijara, kuni zake ni moto, ni mawe na watu wenyewe ndio kuni za moto huo. Balaa kubwa. Basi hawa ndio wanafiki. Jim ama ahlul ahdi almuaqqati, kuna watu walikiana na ahadi mtume kwa wakati, kama Mayahudi wanapiana nao kwa muda wa mwaka, miezi, kama alipopiana na washirikina Maka, walipiana ahadi mwaka, sio asipigane, atakaye kuja huku, ahadi za Kiyahudi za Kibaniani, atakayetoka Maka kija Madina afai arudi. Wewe kwa nini unatoka Maka bwana, nenda huko. Atakayetoka Madina kija Maka, wewe basi tulia hapa hapa, usirudi Madina. Ala tena sio no maana yake ni si Muislamu kwamba mfanye si Muislamu. Na yule alitoka Maka kuja huku, rudi bwana, watu wa Maka hawajaridhika na hili. Hata kama umetaka wewe kusilimu, rudi huko kwa Maka. Kisha wakazuiliwa kwamba mtafanya umra mwakani, sio sasa hivi. Na mengi masharti mengi, mpaka katika barua kuandikwa, isaandikwe Muhammadu Rasulullah, amba fute Rasulullah. Ala, ingekuwa Rasulullah, kwani kuna maana gani sisi mzazi wetu? Sasa tukubali ndio kwamba ni Rasulullah. Futa hiyo Rasulullah. Sije bismillah, futa bismillah. Mambo chungu mzima. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni makubwa. Tusione tu leo tumekuwa Waislamu kwenye meza hapa, mtu kazaliwa Muislamu akaswali swala tano akaona mambo yake mepesi. Hakuna mambo mepesi, mambo mazito. Hii ndio jihadi inazungumzwa. Haitakiwi sasa hivi kusomeshwa hii. Katika makosa makubwa duniani sasa hivi kuzungumzwa hii jihadi. Unaweza ukakamatwa mara moja ukatiwa ndani. Sasa tusomeshe pote mbali. Hii jihadi lazima isomeshwe watu wajue. Na atakayosikia kwa mtungu kama atajua Uislamu uko sawa sawa, huna matatizo. Kwa hivyo kuna watu jim ama ahlul ahdi almuaqqati, wa muda waliowekewa ahadi kwa wakati, fa ila an yantahi alahdu, mpaka kukomea ile ahadi waliowekeana. Wa man naqadha alahda, na atakayetengua ahadi, qatalahu, Mtume sana wapigana naye inda naqdhi, wakati wa kutengua. Wa man lahu ahdu mutlaq, na kuna wengine wamepeana ahadi mutlaq, basi hakuna wakati maalum. Au lam yakul lahu ahadu, au hapakuwa na ahadi kwake, walakin lakini yeye lam yuharibu, akawa hapigani vita na Mtume sana. Umira, aliamrishwa bi an yutiyahu indharan, ampe indhari, japo kwamba katulia hana ugomvi na Uislamu, lakini anapewa indhari, atakofishwa limuddati arba'ati ashhur, kwa muda miezi minne. Thumma yajahidu, kisha Mtume apigana naye jihadi. Sio basi tena ndio hakubali Uislamu ati ndio achiwe, hakuna. Lazima mtu aukubali Uislamu, anatolewa kila kitu, dalili na hoja. Hataki basi atatoa mikononi. Ghazawatu rasuli wa sarayahu. Sasa anasema vita alioshiriki Mtume sana kwenda kupigana na vile vita aliyotuma watu kwa uongozi wa mtu maalum yeye, lakini asiende Mtume sallam. Wal ghazawatu jamu ghazwatin, hii ghazawatu jamu ya ghazwa, mufrad yake ni ghazwa, wingi wake ni ghazawat.
Wa allati yaqudu fiha aljaishu binafsi, ni ile ambayo Mtume salama anaongoza ndani ya vita kama hivyo, anaongoza jeshi binafsi, yeye mwenyewe ndio kiongozi Mtume sallam. Wa adaduha 27 ghazwatan wa qila aqall min dhalik, idadi ya vita aliyopigana Mtume sallam ni 27, wengine wanasema chini hapo. Wasarayahu sallallahu alaihi wasallam, na vipote au vikundi alivyovitumiliza Mtume sallam na yeye asende. Hiya jamu saria, saraya ni jamu, saria mufradi yake. Wa illati ni ambayo yabathu fiha ala jeshi, anatumiliza ndani ya vita kama hivyo jeshi lake, man mtu ambaye yanubu anhu, anakalia naibu na Mtume sallam fil qiyada, katika uongozi. Wa adadu 50 saria, kwa vipote vita hivi vilikuwa ni 50, katuma vipote kwenda katika vita mara 50. Waqila 56, wengine wanasema 56 saria. Wa kullu hadha madhkurun bitafasilihi fi kutubi sira, vyote hivi vimetajwa kwa upambanufu katika vitabu vya sera. Ukisoma vitabu vya sera utaona habari hizi. Kuna sira nabawia, kuna kitabu inaitwa Hadaiqul Anwari, kuna sera Ibn Hisham, kuna nyingi, Al-Anwaru Muhammadiyya cha Sheikh Yusuf ibn Ismail Nabahani, kuna Hadha Muhammadu Rasulullah, kuna ile Hadha Alhabibu Muhammad. Vyote hivi vitabu vinazungumza sera yake Mtume sallam. Pia kuna ile Wasail Usuli ila Shamaili Rasuli, kitabu cha pia Sheikh Yusuf bin Ismail Nabahani. Haya, waqad sabaqa fi babi salati jum'ati anna al-islama inma qama bid-da'wati wa lam yaqum bisayfi. Imetangulia nyuma kwa katika mlango wa swala ya Ijumaa kuwa Uislamu umesimama kwa da'wa tu, kwa kulingania tu, sio kwa upanga kama walivyosema maadui wa Kiislamu. Wa kullu ghazwatin min ghazawatihi laha sababun, kila vita ambavyo alopigana Mtume sallam vina sababu, dafi'in, sababu yenye kukinga laha kwa vita kama hivyo, min idadi alqabail, kutokana na idadi ya makabila, liharbi, kwa sababu ya kumpiga vita Mtume sallam, au akhdhi amwali muhajirina, au kuchukua mali za muhajirina waliogura kabla alhijra, kabla hijra. Ndio imepelekea Mtume apigane vita. Kwa nini wanachukua mali zao? Kwa nini wanamfanyia vituko Mtume sallam? Na kumfanyia Mtume vita ni kule kumkera asifanye dawa yake, lakini kuudhiwa yeye mwenyewe hatashughuliki nafsi yake, akiudhiwa shughuliki. Mtu akisoma sana ataona katupiwa mzoga, mitumbo ile ya choo ya mnyama ngamia ya naswali kwenye kaba karushiwa nao shingoni, na anaweza udhia kama kimya anaswali basi, na mpaka akasema sasa hii jamani haifai. Abu Jahali kampiga kabari Mtume sallam, yuko ndani ya swala na swali, wala Mtume akusema sasa na mimi wananipiga kabari, ngoja tutiane mieleka sasa. Kwa nafsi yake akiudhiwa halipi mapigo. Sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe wa ajabu. Walmuhim, ilikuwa muhimu min aljihadi, katika jihadi, wadifaa wa himayatun nashri dawa, ilikuwa ni kule kukinga na kuihami kule kuitangaza dini na dawa ya Kiislamu. Wa qitali kullu man ya'taridha bi ayi tariqatin kanat, na yanavita kila ambaye anataka kupambana kuitaka kuipinga dawa kwamba isifanyike kwa njia yote ile, atapigwa vita. Kwa nini kuzuia dawa isifanye kazi? Rajana min aljihadi al-asghari ila aljihadi al-akbari, kitu cha habari, yani tumerejea kutoka jihadi ndogo, sasa tunakwenda kwenye jihadi kubwa. Hadha hadithun au athar, hii ni hadithi au athar. Athar huwa ni maneno ya masahaba au tabiina. Minhum, katika wao man jaalahu hadithan, wengine wamesema hii hadithi. Wa minhum man nasabahu ila baadhi sahaba, wengine wamenasibisha katika baadhi ya masahaba. Nilisema niingie ndani ya mtandao, sikuwa nimehafilika tu, sio kama sikuwa basi nimesahau. Ukiingia ndani ya Google ukiandika hii rajana min aljihad al-asghari ila aljihad al-akbari, utaipata kama hadithi, utaambiwa hii hadithi utakuta pale tatiwa mpokezi nani fulani. Kama ni athari utaambiwa hii ni athari, kwamba maneno akasema sahaba fulani au nani. Ukiingia ndani haina shida hata kidogo. Walaallahu al-asah, na huenda ikawa ni asah, kwamba la asaha kwamba ni athari maana lianna jihad an-nafsi as'abu min jihad al-adu, au pengine asah imesia sasa kwamba ni hadithi. Lianna jihad an-nafsi, kwa sababu jihadi ya nafsi as'abu min jihadi al-adui, maana yake msemo rajana min al-jihad al-asghar ila jihad kwamba ni hadithi hii ni asah, kwa sababu jihadi ya nafsi Ni ngumu zaidi na tabu kuliko jihadi ya kupigana na adui. Wa mughalabatu maha wasarau yahtaju ila quwwati iradati wa quwwati iman. Kwa sababu hii jihadi nafsi itaka kushindana pamoja na nafsi, wasarau kama kupigana mereka, wayahtaju ila quwwati iradati, itaka nguvu ya kutaka, wa quwwati imani, nguvu ya iman, ma aada al-aadai, pamoja na aliokuwa adui zaidi wa maadui. Aada ismu tafdhili, aada al-aadai, adui zaidi wa maadui. Wa hiya nafsu, na ni nafsi. Walihadha qala baadhi al-hukama, na kwa sababu hiyo wamesema baadhi ya watu wenye hikma, aada aduwika nafsuka allati baina jambaika, aliye adui zaidi katika maadui zako, sije kuona kama ibilisi, ni nafsi yako iliyo kati ya mbavu zako mbili. Huyo ndio adui yako mkubwa wewe. Sio kama kama baadhi ya aya, inna shaytana lakum aduwwun mubin, adui anakuwa dhahiri, lakini nafsi ni adui imejificha, inakuhangaisha wewe. Ndio kaona pia ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum in tafu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Kuna lile vitu nafsi yako ndio aada al-adai. Hivyo vyote visabu shari, fitna, maadui, lakini adui mkubwa yupi? Ni nafsi yako wewe mwenyewe utacheza nayo. Tayib. Waqala ash-shairu al-hakim, amesema shairi hakim, tawaqqa nafsaka, iepushe nafsi yako, la taman ghawailaha, usiamini na vituko vyake na vitendo vyake. Fanafsu akhbath min 70 shaytan, nafsi ni mbaya zaidi kuliko mashaitani 70. Walinafsi halatun ma sahibiha, nafsi na hali pamoja na mwenye ile nafsi. Tabdau binafsi al-amara, inaanza kwanza kwa nafsi amara bisui, ile ambayo inamwamrisha mtu kufanya ubaya. Qala Allah Ta'ala, inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Suratu Yusuf hiyo. Thumma al-lawwama, kisha kuna nafsi ya lawama. Thumma ar-radhiya, kisha nafsi, kuna nafsi ile kwenye kuridhia. Na nafsi al-mutma'inna. Ya ayuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Ndio kabla kusudia thumma ar-radhiya. Walilbahithina anil haqaiqi wal falasifa kalamu nafisu hawla an-nafsi war-ruhi yatulu sharhuhu. Maneno haya anasema ma yathbutu lilasiri, jihadi sasa imemalizika, yale yanathibiti kwa mateka, ndio darasa yetu hiyo. Ma yathbutu lilasiri, yani ambayo yanathibiti kwa asiri. Asiri ni mateka, mmoja, wengi asra, sawa. Al-asiru an-naqisu min al-kuffari bisiban au jununin au unuthatin au riqin yasiru raqiqan binafsi al-asri, binafsi al-asri. Mateka aliye mpungufu, al-asiru naqisu, mateka aliye mpungufu. Mtu watu mpigana vita wakamkamata mmoja katika mateka, lakini katika kwanza awe ni katika kafiri bisiba, kwa sababu mpungufu wake, kwa sababu ni mtoto, au jununi, kakamata kumbe mgonjwa akili, mwendo wazimu, au unuthatin, au ni mwanamke, au riqin, au kwa sababu ni huyu alikuwa ni mtumwa huyu jamaa amekuja naye vitani, kumbe ni mtumwa, sawa. Yasiru raqiqan, akipigana vita hao makafiri kafiri kama huyo akaja akashikwa na Waislamu, atakuwa ni mtumwa binafsi asri, kwa nafsi ya kule kutekwa tu kisha kuwa mtumwa. Mwenye sifa hizi, akiwa ni mtoto au mwendawazimu au ni mwanamke au ni mtumwa, sampuli nne hizo, mujarada kushikwa tu katika vita kisha kuwa mtumwa pale pale. Tupo. Walkamilu, na yule mtu mateka alikuwa amekamilika, bibulughi, na amekamatwa ile kwa baleghe, wa aqlin, na akili zake, wa dhukurati, mwanamme, wa huriyati, anaungwana. Yafalu fi al-imamu al-ahadha, imamu kiongozi wa Waislamu, baada ya kuwakamata mateka hawa atafanya lililokuwa lenye hadhi zaidi la maslaha. Tuwafanye nini hao? Haya kuja mbele. Min qatlin, hawa bwana tuwaue. Wa mannin, na kuwatendea zema, nendeni zenu huru na kuacheni. Wa fidai, na kuwatoa fidia. Hatoki mtu hapa mpaka atoe mtu kitu kadhaa, atakwenda zake, atakuwa huru. Wa irqaqin, na kusema hawa tutabakisha, watakuwa ni watumwa wetu. Haya mambo manne imamu atachagua atakalo.
Naam, naam. Walkamilu binafsi al-asri yasiru raqiqan. Ya kwanza unuthan au riqin, anasema walau fi baadhi, yani mtumwa huyu, kuna mtumwa anaitwa mubaadh. Mtumwa alikuwa mshiriki, alikuwa amemilikiwa na watu wawili, mmoja akaacha huru sehemu yake, akabaki nusu. Sasa yeye ni mtumwa na nusu ni muungwana, sawa eh? Mtumwa alimilikiwa na watu wawili, mmoja akasema mimi sehemu yangu naacha huru. Atakuwa vipi mtumwa? Anaitwa mubaadh, nusu muungwana nusu mtumwa. Sasa huyu pia akachukuliwa vitani, akaja katekwa, binafsi al-asri, atakuwa yeye ni mtumwa tena kamili, hakuna tena mubaadh tena pale, sawa eh? Ndio hiyo walau fi baadhihi yasiru raqiqan, yasiru raqiqan wal muradu bi riqi raqiqi, na makusudio ya hii utumwa, mtumwa biriqi raqiqi, kwa utumwa wa huyu aliyekuwa mtumwa, istimraruhu la tajadduduhu, manake mtumwa kashikwa hali ya ni mtumwa wa makafiri, akatekwa. Sasa pale kutakuwa tajaddud, itapatikana kwamba ifanywe kurenew. Sasa huyu ni mtumwa mpya, au itaendelea yule yeye si mtumwa mwanzo, atakuwa vile vile ni mtumwa. Ndio anasema hapa wal muradu biriqi raqiqi, na kwa makusudio ya utumwa kwa aliyekuwa mtumwa, istimraruhu, kuendelea kwake vile. Yeye alikuwa mtumwa, ataendelea vile vile kuwa mtumwa kwa vile ametekwa. La tajaddudu, sio kwamba sasa wewe tumkamata ni mtumwa, sasa tunakujadid, tunakurenew, sasa wewe ni mtumwa sasa mpya, kuanzia leo ni mtumwa sasa asli, sio ile ya nyuma. Sasa hivi ndio wewe. Hapana, huyu ni maadamu alikuwa ni mtumwa, mujarrad kutekwa ni vile vile ni mtumwa, hakuna kurenew wala kuna kujadid. Sawa eh? Tayib, binafsi al-asri, binafsi al-asri, kwa mujarrad nafsi ya kumteka ashakuwa mtumwa. Wa dhabituhu, na dhabiti yake kwamba mtu atakuwa kwa nafsi ya kutekwa tu ni mtumwa. Dhabiti yake kama mfano gani? Ma yumlaku bihi said, kile anachomilikiwa said. Jamaa amewinda mnyama, kisha kumwinda ili awe wako, uende ukamshike. Tukiwa mwingine akimchukua atakuwa yake. Wewe mdhabiti mshike, mzuie. Mfahamu eh? Ndio anasema wadhabitu, na dhabiti yake ya kwamba ili ajulikane huyu mtumwa kashikwa sasa ni mtumwa, ni yale ambayo yumlaku bihi, humilikiwa kwa mambo kama hayo, asaidu kiwindwa, kadhabti biliadi, kama kumdhibiti kwa mkono, basi kisha kwa mtumwa. Moja, sampuli moja ya kudhibiti kwamba inaonyesha huyu ni mtumwa, katekwa kashikwa, sasa kishaingia ndani ya utumwa, sawa eh? Alafu au irjaihim ila baitin, au kuwategemeza, kuwapeleka ukaingiza ndani ya nyumba, kisha wa ighlaqi albabi alaihim, matana nyumba, kisha na mlango kafunga, inaonyesha ushadhibiti sasa hawa washakuwa ni watumwa. Tumefahamiana eh? Ehe, bidhabti, kwa kudhibiti. Wakadha bitalin manaa, mafahamu eh? Bitali, kwa kuvunja, maana kuharibu nguvu zao. Wakadha bitali manaa, kwa kuvunja nguvu zao, maana kuzuia asiwe na nguvu, ai alquwa, kuvunja zile nguvu zake yule mateka au wale mateka. Wayakununa kasaira amwali ghanima, hapo tena wakishakufanywa mambo kama haya itakuwa kama baki ya ghanima nyingine zote, wameingia ndani ya jumla ya ghanima hawa, sawa eh? Zapelekwa huko zikigaiwa na wao ndani ya mafungu watatiwa watu wagawane watumwa katika jumla ya ghanima, lakini ifuatwe taratibu hii kwanza. Tayib, alafu wasema walkamilu bibulughin wa aqlin wa dhukuratin wa hurriyatin yafalu fihi al-imamu al-ahadha. Nambari 4, ay lilislami walmuslimina, kwa Waislamu na Waislamu, kwa Uislamu na Waislamu. Fahadhu almuslimina, nini hadhi ya Waislamu ambao watanufaika? Alistirqaq, kuwafanya wale ni watumwa mateka wale. Maslaha ataangalia huyu imamu, au nikafanya watumwa Waislamu watanufaika, tapata watu wa kuwasaidia kazi zao, waliokuwa madhaifu katika Waislamu wafanya wale watumwa wakatumike huko, mtu apate riziki yake. Unafahamu eh? Naam. Walfidai, na kutoa fidia. Fidia ikitolewa pia utapata watu vitu, utapata mapesa pia, watu watajivuta kidogo kimaisha, utapata miradi watu kufanya. Lima, kwa kitu ambacho yaudu alaihim min alghanaim, itawarudia wale Waislamu kutokana na zile ghanima. Wa hifdhi muhujatihim, na kuhifadhi zile roho zao, na kuhifadhi roho zao.
Kuhifadhi roho zao. Maanake nini? Wakitoa fidia itakuwa shasalimika, mafahamu eh? Tahifadhika zile roho zao, muhujati nafsi zao, roho zao. Walmanni, na hiyo ni kwa manufaa ya Waislamu. Walmanni, na wema zema zile lilislam, Uislamu unataka vile, fala budda min nadhari lilamrain, mfahamu eh? Uislamu utakuwa umefanya kama kuwafanya wema, kuwafanya zema kwamba haya, nendeni huru, mko huru nyinyi. Ataangalia imamu la kufanya katika hilo, mfahamu eh? Na hiyo fala budda min nadharihi lilamrain, hapana budi imamu atazame katika haya mambo mawili haya. Tayib, alafu akasema min qatlin, katika kuua. Namba 5, bidharbi raqabati la bighairi, kukata shingo, sio kupiga bastola wala kumwekea pale wala kumsukumia mzinga au kamchukua ukasema kamtoseni tumfunge na jiwe huyu aende zake chini azame baharini, au sijui mwasheni moto au mtundike mtie kitanzi. Uislamu una mpango huu. Kata kichwa, shughuli imalizika. Tena unaona labda akaonewa kwa kweli, labda ni tishio kubwa. Sio tishio kubwa, ndio mara ndio jambo jepesi kabisa. Kama katika wanyama hawa wanaochinjwa ni rehma kweli kweli kwao, lakini alikuwa si Muislamu anaona mnyama anaonewa, hawaoni kama kuna wengine sio Waislamu wanawatundika wanyama hivi, wanatia kitanzi alafu wanatoa damu na kunywa. Na TV imeonyesha Wamasai wanafanya hivyo, ile haionekani kwamba udhalilishaji ule. Ati Muislamu akichinja ni mbaya ile. Nimeona wewe TV mimi bara Masai anamtundika mbuzi, mtia kitanzi bwana, mtia kitanzi kisha toa macho mbuzi hivi, alafu anachinja, pasua, inatoka damu anaikinga vile. Sifa alivyoandika Mungu kuchinjwa wanyama, kutolewa roho wanyama vile kuchinjwa tena, ile ndio rehema kwao. Akichinjwa mnyama vile inakuwa ni rehema Mwenyezi Mungu, ndio rehema kawatakia vile, sio namna nyingine. Sio mpia kigongo kama wengine wale wa Filipino sio nani wanampiga mbwa kigongo kwanza, akianguka chini anampasua na kinga damu. Unaona basi. Kwa hivyo haya mambo Uislamu hakubali. Mambo yaliyoleta Uislamu ndio mambo mepesi na mambo ya rehema. Haya. Basi hiyo katli ni bidharbi raqaba, kukata kichwa kabisa, la bighairi, si kwa njia nyingine. Wamannin, wamani kutenda zema, maana yake nini? Bitakhaliyati sabilahu bila muqabil, kumwachia nenda zako uko huru, wala usitupe kitu chochote, nenda zako, kama alivyofanya Mtume sallam. Makureshi washirikina Maka walipomfanyia vituko Mtume sallam na Muhajirina, ilikuwa kama mtu mmoja mmoja au wawe hadharani, lakini Mtume kwa huruma zake alizokuwa anazo, mafahamu eh? Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ni rehema kweli tena kwa viumbe wote, kawasamehe bwana, jambo ambalo watu wengine hakubali mambo haya, kawasamehe. Lakini ila baadhi ya watu kasema hawa hawasamehewi, na yoyote katika Muislamu akiwapata hawa watu waliosema wasiosamehewa, kichwa chao hawa ni halali yake mtu akiwapata. Kuna watu walikuwa wamepituka mipaka katika dhulma zao kuwafanyia fujo Waislamu. Haya, wa fidain, na kutoa fidia. Nambari 7, biasri, fidia ima kwa mateka wao, wana watu wao kwetu sisi tumewashika, na wao wanao watu wetu sisi wamewashika, tutabadilishana. Ndio hiyo biasri, toa mateka wetu tutakupa wangapi? Sasa tutatizama na sisi, ala sisi kwa vile wetu ni Waislamu, hata akituambia mmoja kwa wawili tutamthamini sisi wetu Muislamu, tutatoa wawili hao, leteni Muislamu wetu. Wale wasema mfahamisha mimi na kafiri mmoja, utaki kumtoa kafiri mmoja, wasema wale kusema wawili watatu, nasema tutakupeni sisi, tutakupeni Muislamu. Yaani wasione kwamba wamedhalilishwa hao Waislamu. Au mali au mateka walioshikwa, jamaa wanasema sisi hatuna mateka, sisi tumekamata wenu nyinyi, tutaleta mali basi, tutakuja mwafaka tu pale, tuleteni mtu mmoja kwa kitu kadhaa, tutatoa hivyo. Fa in khafiya ala al-imam al-ahadhu, likifichikana kwa imamu lile lenye hadhi la maslaha fil hali, katika ile wakati ule alikuwa anataka kufanya jambo lile, haijamdhirikia nini afanye, au sio? Nini afanye? Habasahu hatta yadhharu, atamzuia ule mateka, atasema subirini kwanza mpaka aje kutulia, apate fikra nzuri, atajua sasa nini niamue. Asiamue tu haraka haraka.
Walau aslama kafirun, sasa kafiri katekwa kisha amesilimu, baada al-asri, baada ya kutekwa, amesilimu baada ya kutekwa, vipi atakuwa tatu huru? Asama dinuhu damuhu, damu yake itakuwa amehifadhi, hakuna ruhusa kumuua, hakuna maamuzi tena kwamba yeye auawe. Lakini wal khiyaru baqi fil baqi, khiyari itabaki katika alobaki, ima atoe fidia, ima atachiwa huru, ima atafanywa mtumwa. Inawezekana kubaki vile vile akawa ni mtumwa. Umefahamiana eh? Tayib. Anasema ma yathbutu lilasiri, ndani ya sherehe. Yatakallamu shekhu ala al-asiri al-harbi. Shekhe Said Ahmad Shatiri rahimahullahu anazungumzia juu mateka aliyekuwa ni kafir harbi, wa ala al-amwali, na juu ya mali allati ambazo yastaula alaiha almuslimun, wametawalia mali kama hizo Waislamu, mina kufari, zinatokana na makafiri, idha harabuhum, wakati wakipigana nao vita, wantasaru alaihim, Waislamu wakawashinda wale makafiri. Watusama hadhihi al-amwalu alghanimatu au alfay, mali hizi zinaitwa ghanima au fai. Fai inapatikana kwa watu walipigana vita wakaipata hivi, kama vita vya Khaibar, hapajapigana vita pale, walisalimu amri wale Mayahudi.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Nafikiri tuache hapa hapa, tutakuja kuondokea nayo hii ma yathbutu lil asiri ndani ya sherehe, tutakuja kuondokea nayo hiyo inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Naam.